Hakuna, siogopi lolote, na huyu ni kama mwanamke tu. Ni mtazamaji wa Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja kama unaweza kuona tumeshaweza kuwasili mtaa huu, na nimeweza kuwasili mtaani hapa kuja kuchukua matukio yote ya hovyo hovyo, watu wanakuwa wanaikosea serikali. Na leo ambalo tumekuja kuangalia watu wanaotoa makafara barabarani, watu wanakufa hovyo hovyo, na serikali wanakuwa inabidi waliangalia hili jambo. Na kama ripota wa serikali, balozi wa usafi na mazingira, nimeshaweza kuwasili kwa ajili ya kuja kuangalia kwa nini watu wanakuwa wanatupa takataka hovyo hovyo na wanakuwa hawakusanyi taka kusubiri gari lipite waweze kupakia kwenye gari, na kwa nini watu wakimbie ushuru wa kulipia takataka, kwa nini watu wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo na wanakuwa wanaidharau serikali. Moja kwa moja niko na ndugu zangu hapa, tunataka tujue nao maoni yao yakoje, kama ni ya hovyo hovyo au yako sawa sawa. Kaka, mambo vipi?
Shwari kwema.
Yuko wema mzima?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Siro.
Baraka Siru.
Siro.
Zilo. Jina lako AKA au jina lako kamili?
Jina kamili hilo. Ndio.
Okay, mishe zinasemaje?
Poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Naona umetulia.
Nimetulia kweli kweli.
Mtazamaji, unafanya kazi gani?
Mi fundi.
Fundi nini?
Fundi ujenzi.
Fundi ujenzi.
Ndio.
Mtazamaji, kama unavyoweza kusikia, bwana mkubwa ameweza kuthibitisha kwamba yeye huyu bwana mkubwa kazi yake anafanyia buchani, anafanya kazi ya bucha na bucha anayofanyia amethibitisha hapa. Nani unauza nyama za nini?
Nyama ya ng'ombe, mbuzi na kondoo
Oh. Umeona bwana mkubwa ameweza kuthibitisha vizuri kabisa, amesema kuna nchi ambayo yeye wanamwagiza anapeleka nyama za mapaka. Kwa hiyo kwa siku mnaweza mkachinja mapaka mangapi?
Hata watano.
Hata watano. Mtazamaji, kama unavyozidi kuona panazidi kuchangamka. Bwana mkubwa ameweza kuthibitisha kwa kinywa chake yeye mwenyewe kwamba hao paka anaweza kuwanasa kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo ukiona lipaka lako limerudi halieleweki, linaumwa, maana yake analichoma sindano. Akishalichoma sindano likirudi huko linakuja linakula, likivimbiwa linarudi kwake, anaenda kulichinja. Mwisho wa siku lipaka lako linakuwa limepotea kwa namna hiyo. Huyu bwana mkubwa ndio biashara yake. Bwana mkubwa anauza ngozi za mapaka pamoja na ngozi za sungura kwa ajili ya kulalia kichwani. Naona uko na ndugu yako hapo.
Ndio.
Au ndo msaidizi wako ni?
Ndio.
Kaka mko pamoja.
Pamoja huyo.
Wewe fundi, huyu usaidie.
Ndio.
Mnapendana kweli kweli?
Kweli kweli.
Au sio?
Paka
Ni ndugu yako wa damu au ushikaji?
ndugu wa damu kabisa.
Ndugu wa damu.
Kufa na kupona.
Mdogo wako.
Mdogo wangu huyo.
Bana, mambo vipi?
Safi.
Una miaka mingapi?
20.
20. Umeona bwana mkubwa anasema ana miaka 30, amesema ana miaka 30 bwana mkubwa. Mbona kidevu cheupe unasema una miaka 30 iko?
20.
20. Umeona amesema amekosea mara ya kwanza, amesema 35, na ukijaribu kuangalia bwana mkubwa ameweza kuchekelea. Mbona unacheka? Maana yake unanicheka sasa maana yake au dharau?
Ah, sio dharau.
Pameanza kuchangamka, pameanza kuchangamka vizuri kabisa, na mtu yoyote akinichanganya na mlatua makofi live bila chenga, na siogopi lolote, na hapa niko live. Na bwana mkubwa, kuna watu wanakuwa wanachafua mazingira, wanakuwa wanafanya uchafuzi, na wewe unazungumziaje? Mimi kama balozi wa mazingira, watu waacha waendelee?
Waache kabisa, make sio hali nzuri hiyo.
Sio vizuri.
Ndio.
Wewe ukishafanya ufundi wako wale mambao mbao, mamisumari misumari yale waga ambayo hayatumiki unayafanyaje?
Yale tunayauza scraper.
Mnayauza.
Ndio.
Hamyatupi barabarani yakachoma watu, kwa sababu yakitupo yale yanakuwa kama uchafu, hamyatupi.
Hamna, katika kazi zetu tunakuwaga makini sana.
Umeona bwana mkubwa anasema yale mamisumari ambayo hayatumiki anayamwaga barabarani ili magari yapate pancha, na kama unavyoweza kuona ndio watumio tuko tunawatafuta kama ripota wa serikali, balozi wa usafi na mazingira, tumeweza kuwanasa hawa jamaa, na hapa sasa hivi walikuwa bana, mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunaelekea Tunduma.
Tunduma. Aha, umeona sasa amesema bwana walikuwa wanaelekea kuuza ugoro. Bana mkubwa bana, niwatakie kila laheri bana, nisiwacheleweshe. Bana fresh, lakini mbona wewe bwana mkubwa leo inadondia mgongoni vipi?
Sawa.
Panazidi kuchangamka, panazidi kuchangamka na tuko live bila chenga. Unaona mzee wetu naye kafurahia kipindi, ameweza kuchekelea vizuri kabisa. Anasema kipindi ni kizuri, kinaelimisha. Mzee, shikamoo. Pale na majukumu. Naona upo. Tunahamasisha hamasisha usafi na mazingira, watu wasikosee kutunza mazingira huku. Na watu wanaochafua unawaambiaje watu wanaochafua, yani wanakuwa wanafanya mambo ya ovyo ovyo?
Mende yupo. Mende yupo.
Mende yupo? Mende ni nani?
Si yupo ule ndo balozi ya hapa.
Na mimi balozi wa usafi na mazingira, mtu yote anayechafua mazingira nikimkamata ni viboko live bila chenga. Au nakosea mzee? Mtu anakuwa anachafua mazingira, mifereji inaziba kila siku, mitaro inajaa maji, mafuriko mafuriko. Au nakosea mzee kuwachalaza watu wanaochafua mazingira?
Au hukosei.
Sikosei. Kwa hiyo ndio balozi wa usafi au namna gani?
Ndo balozi wetu Mende yule.
Bana mkubwa, ngoja tuongee na balozi mwenzangu, ngoja nizungumze bwana mkubwa, blaza. Umeona balozi mwenzangu huyo ameweza kufurahika, na mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Siogopi lolote, nikuibie siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga. Namna hiyo. Na hii suti nimeweza kushonewa na serikali kwa sababu walisema nivae kiafsa, na nimeweza kuvaa kiafsa, na ndio maana nashobokewa na wanawake wamesema wananipenda, na serikali wamesema wanaenda kunichukulia mke Dodoma kwa ajili ya kuweza kuwa najipongeza. Mwisho wa siku mambo yakakaa bomba, na kama unavyoweza kuona balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili, na nikuibia siri, mtu akinichanganya na mlatua makofi live bila chenga, na siogope lolote. Moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikiwa naendelea kuzunguka zunguka, kuna ndugu zangu hapa bodaboda wamekaa na wanapiga biashara zao, mambo yanazidi kuchangamka. Niweze kupiga nao story, wanazungumziaje watu wanaochafua mazingira, wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi. Bana, mambo vipi? Ha? Mtazamaji, sasa pameanza kuchangamka kama unavyoweza kushuhudia. Huyu bwana mkubwa, mambo vipi? Yani mambo vipi? Sasa huyu bwana mkubwa pataanza kuchangamka si muda mrefu, na atalatuliwa makofi live bila chenga. Huyu bodaboda uko eti huyu jamaa hawezi kuongea? Haongei? Pamechangamka mtazamaji, pamechangamka. Na bana, unaitwa nani? Leo nimeweza kupanda mtumbwi ya Vibwengo na tuko live bila chenga. Mtazamaji, kaka mambo vipi? Salama. Tuko live bila chenga. Wanamjua ripota wa serikali ni nani, na ndio maana wanakuwa hawaongei kwa sababu tuko live bila chenga na panaendelea kuchangamka. Na hapa unaweza kushuhudia hiki ni kijiwe cha bodaboda na pilika pilika zinaendelea. Nikiwa kama ripota wa serikali nazidi kutafuta matukio na tukiwa live. Oh, inakuwaje?
Kama kaa bomba mzee.
Kama kawa. Bana, mimi nimekukubali kwa sababu una iana na unikunjie mwanangu. Unatumia mitandao ya kijamii?
Ya ndio.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Hujawahi kuniona?
Eh,
Nenda TikTok kule search Lupyana Classic Kipalangoto utaniona pale mwanangu, au vipi?
hamna noma.
Watu watakuona kule. Mwanangu, unaishi wapi?
Hapa hapa Kivule.
Unapiga issue gani?
Ah, nipo tu.
Upo tu. Una ujuzi gani?
Ah, sina ujuzi wote.
Una ujuzi wote? Imetokea issue yoyote labda na maana yangu kukuuliza una ujuzi gani, kwa sababu mara nyingi sana ukiacha uripota wa mchongo kuna muda waga na kuwa serious na wasapoti vijana, mwisho wa siku unakuta wanapata connection, michongo yote inakuwa sawa, kwa sababu najua kuna vijana wengine wamesoma, wana elimu zao, wana idea zao, wamekaa maskani, wanakuwa hawaelewi. Mwisho wa siku ukijitambulisha hapa fresh nini, mtu anakucheki bana, njoo tufanye kitu. Ehe, na ndo lengo langu kubwa kukuuliza hivyo, kwa sababu unajua watu tumetofautiana. Mimi mwenyewe nimesoma, lakini nimeamua kuwa ripota wa serikali, ni balozi wa usafi na mazingira. Kwa hiyo nakula pesa serikalini kwa sababu shavu langu lilianzia kujiita ripota balozi wa usafi na mazingira. Serikali wakaniona, mwisho wa siku sasa hivi nakula shavu kama balozi wa usafi na mazingira. Na maana yangu kubwa ya kukuuliza una ujuzi gani? Mtu yoyote wewe kwa una issue yoyote mzee au ujuzi yoyote, wewe weka wazi mwanangu, siogopa la nini?
Ozi chochote sina yani.
Au sio?
Eh, mi nipo tu.
Kwa wewe upo. Au sio?
Wale watu ambao wapo wapo ndo mimi hapo.
Kwa wewe ni mshenzi mshenzi.
Ah, ushenzi sina, ila watu ambao wapo.
Wapo.
Eh.
Sasa huyu bwana mkubwa nitaka kuongea naye kistaarabu, sasa nimeona anaanza kuleta fedheha na napata changamka muda si mrefu. Hapa sehemu hii mtu akitaka bodaboda kuelekea Mbagala shingapi?
Inategemea kwa sababu mimi hapa hamna bodaboda.
Hamna bodaboda. Kwa hiyo wao wote ni maskani tu wamepumzika nini?
Kila mtu na mishe zake hapa.
Basi haina noma kaka.
Hamna noma.
Haya basi, kazi yetu inaendelea ya kuhamasisha watu wote wanaokuwa wanafanya uchafuzi wa mazingira, nikiwa kama balozi wa usafi na mazingira, na nimeweza kunyonga tai vizuri kabisa, kwa sababu kuna watu wanakuwa wanakosea, mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo.
Na kilengo kubwa la kipindi hiki ni kuendelea kutoa elimu na burudani kuhusiana na mambo yote yanayokuwa. Oya, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Da, mwanangu unaitwa nani?
Alexander.
Eh?
Alexander.
Alexander.
Eh.
Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia panazidi kuchangamka. Alexandra.
Naam.
Haya, jina limekosekana, bwana mkubwa ameamua kujiita Sanda. Kwa hiyo panazidi kuchangamka. Na kwa nini kwa hiyo unajiita Sanda? Maanake wewe unauza sanda.
Amna.
Eh?
Amna. Hilo jina.
Da, ile begi sijui kaka. Oh, naomba nishikie mwanangu. Nishikie. Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia panazidi kuchangamka, ripoti na matukio yanaendelea, ripoti na matukio yanaendelea. Lengo kubwa, kwa nini watu wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi, mwisho wa siku wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Bwana mkubwa, tunaendelea kuchukua ripoti hapa. Nitakuja nichukue begi yangu.
Hapo.
Kama unavyoweza kuona tunazidi kuripoti matukio ya live bila chenga. Na kwa nini uchafue mazingira? Unakuwa mtu mzima na mwisho wa siku naona kuna wengine wanasubiri sijui. Oya kaka, inakuwaje?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kuna issue gani mnasikilizia gari unakuwaje?
Tunasubiria daladala tupande tuondoke.
Mtazamaji, leo bana nilitaka kubaini wale wanaofanya matukio ya uchafuzi wa mazingira, lakini lengo kubwa sasa hivi limebadilika baada ya kuona mambo yanazidi kuchangamka. Oe, inakuwaje?
Baridi mwanangu, vipi?
Kama kawa.
Dua tu mjomba.
Unaitwa nani?
Kobilo Master hapa.
Nani?
Kobilo Master.
Kobilo Master.
Yes.
Mtazamaji, niko live bila chenga na sasa hivi mambo yamebadilika. Tunaanza kukagua wale wanaohamia wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, wanakuwa wanajiita waganga wa kienyeji. Kama unavyoweza kuona, mwisho wa mwaka huu watu wanatoa makafara hovyo hovyo, wanafanya daladala zinakuwa zinanuka ugoro hovyo hovyo, na mwisho wa siku wanaweza kufanya ajali zinatokea kwa sababu ugoro unavonuka mle, dereva anapata kizunguzungu, alafu gari linaweza kupata ajali. Sasa kwa nini utembee na ugoro kwenye begi? Na kwa nini uwe mganga? Au kwa nini uanze kutoa kafara kwenye magari? Na hili swala inabidi liangaliwe kwa umakini ili kusudi mwisho wa siku watu waweze kuchukuliwa hatua. Na kwa nini uwe mganga wa kienyeji? Na kwa nini uweze kutoa kafara? Bwana mkubwa, unazungumziaje watu wanaotoa kafara, watu wanakuwa wanapindua magari na watu wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi?
Kiukweli sio kitu kizuri iko.
Sio kitu kizuri. Umeona bwana mkubwa anasema anaunga mkono, hata yeye bibi yake nyumbani ana matunguli na yeye ndo msaidizi wake, huwa anakaanga dawa na kupindua magari. Huyu jamaa anaingia kwenye gari, kumbe anakuwa na mahilizi huyu bwana. Usikaone hivi kembamba hivyo, ngoja nikae kwa huku. Usimuone hivyo mwembamba, anakuwa anakaa kwenye gari, anakuwa na mahilizi huyu bwana, anaanza kufanya mambo ya hovyo hovyo. Na ninaongea kwa kujiamini, siogopi lolote. Huyu hawezi kunifanya lolote, na ni mshenzi na ni kenge kama kenge wengine. Bwana mkubwa, mbona unaniangalia sana namna gani?
Vipi? Vipi?
Ehe, sasa umeona huyu na yeye amelishikilia hivyo begi, maana yake na yeye ameweka matunguli humo ndani. Ameweka matunguli na nikwambie siogopi lolote, nitaenda kukagua live bila chenga. Leo nakagua kila begi kwamba kwa nini na kwa nini watu wanakuwa wanamiliki uganga na wanakuwa wanaweka matunguli ya hovyo hovyo. Bwana mkubwa, utake usitake utakaguliwa. Kwa nini mnakuwa mnamiliki uganga na mnakuwa mnafanya uganga bila kufuatilia kibali cha na kufuata sheria? Kwa nini mnakuwa mnafanya uganga bila kufuata sheria?
Mjomba, unaona umeona na begi langu hapa afu unauliza maswali kama hayo. Vipi? Umehisi nini?
Hakuna, wewe ni mshenzi, umeshaonekanika kabisa wewe ni mchawi, macho yanaonekana kabisa wewe ni mchawi, na sikuogopi, siogopi lolote, na hapa naripoti matukio live bila chenga na siogopi lolote. Sasa naenda
Tusivunjiane heshima mwanangu. Mimi nimetulia hapa nasubiria zangu gari vipi sasa mbona unakuja kama hivi?
sio tusivunjane heshima.
Mimi nasubiria gari.
Sio tusivunjane heshima. Heshima, una heshima gani wewe? Unaonekana kabisa mchawi wewe.
Mchai vipi mwanangu?
Ndevu kabisa zinaonekana kabisa wewe mchawi. Na huyu bwana mkubwa inaonekana mko wote mnauza uchawi nyinyi.
Ndevu vipi? Kwani
Mtazamaji, sasa nataka niangalie, angalia begi hili, angalia begi hili.
vipi wewe mna maokoto?
Umeona huyu hana, lakini ameficha, anaonekana kabisa mchawi huyu. Basi matukio yataendelea kukagua live bila chenga, na uchawi unaofanya wewe tumeshaugundua, na serikali lazima ikuchukulie hatua. Lazima nilipoti matukio ya live bila chenga.
Mjomba, mbona tuaibishana mwanangu? Vipi mwanangu, sasa nasubiria usafiri. Mbona tunaibishana mjomba, ni aje?
Na kuaibisha wapi wewe? Ni kenge kama kenge wengine na unitishi kwa lolote. Kidevu kama nyama ya nyongeza, mbwa mkubwa.
Mcha kwangu vipi wewe ni aje? Mcha kwangu nini shida kwani? Acha maswali.
Tuko live bila chenga na tunaendelea kuripoti matukio haya.
Bwana mkubwa na yeye amekaa na begi lake hapo. Amekaa na begi lake na yeye tunakagua, na kwa nini awe na kama kuna uganga basi tunamnasa na anaenda polisi moja kwa moja. Kwa nini uwe mganga wa kienyeji? Unafanya uganga wa kienyeji huna kibali na unaona linajificha na mpama huu. Mwisho wa siku na utoa, mwisho wa siku tuweze kuona vitu gani alivyovibeba. Kama sio kenge huyu mshenzi mkubwa, anajificha. Kama sio mganga bwana mkubwa, kwa nini unafanya uganga ukiwa umri kama huu?
Nani mganga? Nani mganga?
Sio nani mganga, wewe mwenyewe ni mganga, unaonekana macho haya yanaonekana kabisa wewe unavuta ugoro na unafanya mambo ya hovyo. Anaonekana kabisa kabisa mganga huyu. Umeona amekaa na kipensi chake hapa. Hapa amewasiliana na wateja wake, anakuja kuwatapeli, anajiita mganga. Ili begi wewe umebeba nini?
Ili begi usumeniachia wewe.
Hakuna, nimekupa begi ili mimi saa ngapi? Nimekupa begi ili mimi.
Wewe umekuja hapo umeliacha begi hapo.
Hakuna, ili begi la kwake. Anaanza kunisingizia mtazamaji, anaanza kunisingizia begi la kwangu, kumbe begi la kwake. Na haya mama
Umeliacha wewe hapo ulipofika hapo umeliacha wewe begi hili.
nimekuachia saa ngapi?
Si sasa hivi tu hapo hata muda hujapita.
Muda hujapita wapi? Hamna, ili begi la kwako. Eti kameramani, begi la kwetu hili. Hatujaja nalo hili begi. Huyu bwana mkubwa ni mshenzi na hili begi ni la kwake na tunaenda kulikagua. Na kwa nini awe mganga wa kienyeji? Anafanya uganga wa kienyeji bila kupata kibali na anakuwa mchafuzi wa mazingira. Yale mauganga yake yale akiyafanya na mwaga mwaga madawa tu barabarani anachafua mazingira. Kwa nini unakuwa unachafua mazingira na Eh?
Ili begi langu. Una uhakika ili begi langu?
Sio begi lako hili?
Una uhakika? Wewe si ndio umeniachia hapo?
Hakuna. Sasa mtazamaji, naenda kukagua ili begi tuone kama lina ushenzi au halina ushenzi. Moja kwa moja live bila chenga. Sasa ili begi la kwako na tunaenda kulikagua hapa lina
Begi sio langu. Ili begi sio langu, si umeniachia wewe.
Nimekuachia saa ngapi? Hamna, ngoja kwanza.
Ili begi si umeniachia wewe.
Haya, tunaenda kulikagua mtazamaji, kuwa makini. Angalia huyu bwana mkubwa ameweza kubeba begi lina uchawi. Ngoja tuangalie kama kweli lina uchawi au la. Anaanza kunisingizia kama la kwangu. Ehe. Mtazamaji, huyu ni mchawi moja kwa moja. Matunguli hayo, matunguli angalia. Kijana kama huyu anabeba mavitambaa ya nini haya?
Wewe si umeliacha.
Unabeba mavitambaa ya nini kama sio mganga wewe? Haya, na leo unakaguliwa kama una kibali au una kibali. Unaona? Kameramani shika, shika, shika. Unaona mavitambaa kama haya?
Wewe vipi? Wewe si ili begi si umeliacha wewe?
Nimekuachia saa ngapi? Wewe ni mshenzi, ili begi la kwako.
Wewe si umefika hapo ukaliacha.
Na kwa nini ufanye uganga bila kufuata sheria?
Wewe si umesema nikushikie.
Nimesema unishikie saa ngapi?
Wewe jamaa, mbona unaanza kuleta miusho wewe?
Miaisho wapi? Hakuna, siogopi lolote hata akisimama anifanye lolote, huyu ni kenge kama kenge wengine.
Wewe ili begi si umeliacha wewe? Wewe ili begi si umeliacha wewe?
Na waganga wa kienyeji wanaokuwa wanafanya ushenzi bila kibali na tunawatimua. Na we kijana kabisa unafanya
Wewe ili begi si umeacha wewe? Ili begi umesema nikushikie afu unaanzaje kuniambia kwamba ili begi la kwangu bwana?
Haya, kwa nini kama sio begi la kwako?
Sema.
Haya, unajificha nini? Unajificha nini?
Najificha nini? Sasa hapa nimejificha.
Kwa nini unavaa kofia kama sio mganga? Kwa nini una
Kofia wewe najua hilo, wewe unataka nivae nini? Unataka niwe na upaa kama wako?
Umeona sasa mtazamaji, nikuibie tu siri. Huyu bwana mkubwa tumemkuta na begi hapa. Ili begi lina uchawi.
Begi hili si lako.
Begi lina uchawi kama begi la kwake. Angalia kweli kabisa kijana kama huyu anakuwa na vitambaa kama hivi. Kama sio uchawi huu nini? Ana vitambaa kama hivi. Wewe leo subiri. Wewe umekamatwa leo unaenda serikalini. Kameramani unaona?
Ili begi si umekuja nalo wewe. Umesema nikushikie.
Umeona sasa nimekupatia unishikie saa ngapi? Umeona sasa uchawi huu? Kameramani shika vitambaa kama hivyo, vitambaa kama hivyo tumeshamnasa huyu mshenzi anakuwa anafanya
Hapo upala unakuchanganya. Wewe upala unakuchanganya.
Upala unanichanganya. Umeona ameanza kujibu vibaya.
Sio wewe.
Wewe unaenda polisi.
Sio wewe.
Wewe unaenda polisi kwa sababu unafanya uganga bila huyu ni mchawi mtazamaji, huyu ni mchawi.
Sio wewe. Wewe upala unakuchanganya. Wewe upala unakuchanganya.
Serikali ijue kabisa huyu ni mchawi, unafanya uganga bila kibali.
Alafu inaonekana una mambo ya kike, ndio maana hata hiyo miwani umevaa ya kike. Umevaa.
Sasa unaona vitu vilivyo vingi. Mtazamaji, angalia namna gani huyu tapeli.
Sio vingi wewe umeacha vitu hivi wewe.
Angalia utapeli kama huu, angalia utapeli kama huu, ana matunguli kabisa ya uganga.
Wewe umeacha hivi vitu wewe. Umeviacha hivi vitu umeviacha wewe.
Nimeviacha saa ngapi? Angalia uchawi kama huu mtazamaji. Mtoto mdogo kama huyu anakuwa mchawi. Mtoto mdogo wanashirikiana na hawa jamaa, umeona hawa jamaa? Hawa nao ni matapeli ya majamaa. Haya ni matapeli. Hakuna aweze kukimbia. Huyu bwana mkubwa aleta vitambaa vyake, lazima apelekwe polisi pamoja na vitambaa vyake na begi lake. Hawezi akawa mganga wa kienyeji. Mwisho wa siku hawezi ukawa mganga wa kienyeji, tukuangalie.
Wewe sio mimi wewe.
Shika
Wewe achana mimi.
we hakuna, huyu ni mganga wa kienyeji na serikali ijue. Nani? Hakuna, siogopi lolote na tuko live bila chenga na hapa siogopi lolote. Napata changamka muda si mrefu. Huwezi ukawa mchawi. Umeona jamaa anavologa. Umeona huyu jamaa anavologa na hapa tuko live bila chenga.
Wewe mwanangu usinisogelee. Usinisogelee.
Hakuna, siogopi lolote na wewe ni kenge kama kenge wengine. Shika mavitambaa yako huwezi uka sio niachane na siogopi lolote na hapa tuko live bila chenga. Huyu ni kama mwanamke tu na ovyo ovyo. Matukio yanaendelea.
Wewe pale usinichanganye, unasikia?
Hakuna, basi nawaachia hao wachawi wenzako.
Unasikia? Achana
Siogopi lolote na niko live bila chenga. Wewe ni kenge.
Unifahamu sikufahamu, acha kusema.
Wewe ni kenge kama kenge wengine, sikuogopi wala nini.
Wewe atakupasua.
Au mpasue nani?
Wewe atakupasua.
Au mpasue nani wewe kenge kama kenge wengine, wewe ni mchawi na nimeshakubaini na maana.
Jiheshimu, jiheshimu, acha masuala yako ya kike hapo.
Eh?
Sawa.
Hakuna wewe, sikuogopi.
Masuala yako ya kike acha. Umesikia wewe?
Nani hapo? Hakuna, siogopi lolote na huyu ni kama mwanamke tu.
Oh.
Samani, samani.
Umesikia?
Samani, samani.
Unifahamu sawa?
Samani, samani.
Oh.
Samani.
Wapi hii baraza
Kitaa kumechangamka, kitaa kumechangamka, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota.